Oh yeah, Lava Lava sasa hivi usishtuke kusikia kwamba mshikaji ameondoka Wasafi. As you know, mshikaji anakwenda kumaliza mkataba wake. Mshikaji inasemekana kwamba alisaini mkataba kati ya mwaka 2015 au mwaka 2016. So kama ni mwaka 2016 ujue kwamba mwaka 2026, mwaka ujao I mean, mshikaji atakuwa anamaliza mkataba wake. Sasa mambo atakuwa ni mawili kabisa. Je, atabaki au ataondoka kabisa? Na kuna vitu vya kuzingatia kuweza kumbakisha Lava Lava ndani ya Wasafi au kuondoka. Cha kwanza kabisa ni kuhusiana na kazi ambayo alikuwa anafanya, impact ambayo ameleta kwenye kampuni ya WCB Wasafi. Kazi ya kwanza mshikaji aliachia mwaka 2017 ambayo ni Bora Tuachane. Kwa hiyo impact yake ndani ya Wasafi itaamua, je, bora tumwache au tubaki naye, tumretain, vitu kama hivyo, kumpatia mkataba na aweze kurenew, vitu kama hivyo. So Lava Lava amekuwa ni msanii bora, msanii mkali na mahit songs, vitu kama hivyo, lakini kwa namna ambavyo mshikaji amekuwa anakuwa ndani ya Wasafi, vitu kama hivyo, sidhani kama mshikaji ameleta impact kubwa sana, maana ya faida ukilinganisha na wasanii wengine ambao uko pale. Namzungumzia Zuchu, Mbosso na wasanii wengine ambao uko pale. Hasa kulikuwa na stories kwamba Lava Lava amekuwa ni msanii ambaye anakuwa yuko kimya kimya hivi, watu hawamuelewelewi. Kwa hiyo kwenye maokoto faida tunaweza tukasema kwamba huyu mshikaji atakuwa hajaleta faida kubwa sana ukilinganisha na wasanii wengine. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kikubwa zaidi kitakuwa kina determine, je, mshikaji atabaki au ataondoka pale. Lakini pia ukiangalia uongozi, je, utafanya kitu gani? Kwa sababu ukiangalia pia mshikaji ni kipenzi sana cha Mama Dangote. Kwa hiyo huenda pengine Mama Dangote akawa upande wake na kumsimamia na kutetea kusema kwamba oya, mshikaji abaki hapa, aendelee kuwa nasi, vitu kama hivyo. Lakini je, yeye mwenyewe atamua vipi? Mimi kivyangu mimi naweza nikasema kwamba mshikaji atatamani sana kuendelea kubaki ndani ya Wasafi, kwa sababu akiondoka Wasafi ataenda wapi ambapo atapata nguvu kubwa ya uwekezaji kwenye mziki wake, vitu kama hivyo, na kuendelea kuwa Lava Lava yule ambaye tunamfahamu sisi. Sijui itakuwa vipi, labda maoni yako tuweze kusoma kupitia sema comments hapo, niambie kwamba oya, Lava Lava mimi ninachohisi kuhusiana na yeye kumaliza mkataba wake ni hiki na hiki na hiki hapa, haina gavanga. Lakini je, itakuwaje upande wake Lava Lava akiondoka Wasafi? Usishtuke kabisa kusikia kwamba oya, Lava Lava ndo hivyo ashaondoka Wasafi, kwa sababu oye amebakisha miezi kadhaa tu mshikaji aweze kumaliza contract ya kwake ndani ya Wasafi Record Label, vitu kama hivyo. Hii hapa ni Captain Nyota TV, nimekufahamisha moja kwa moja kupitia YouTube channel ya kwetu. Endelea kuwa nasi kwa sababu ni mambo mengi ambayo yanakuja. For now, I'm out.
Ayoyo.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Photo 01.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.
Oh yeah, Lava Lava sasa hivi usishtuke kusikia kwamba mshikaji ameondoka Wasafi. As you know, mshikaji anakwenda kumaliza mkataba wake. Mshikaji inasemekana kwamba alisaini mkataba kati ya mwaka 2015 au mwaka 2016. So kama ni mwaka 2016 ujue kwamba mwaka 2026, mwaka ujao I mean, mshikaji atakuwa anamaliza mkataba wake. Sasa mambo atakuwa ni mawili kabisa. Je, atabaki au ataondoka kabisa? Na kuna vitu vya kuzingatia kuweza kumbakisha Lava Lava ndani ya Wasafi au kuondoka. Cha kwanza kabisa ni kuhusiana na kazi ambayo alikuwa anafanya, impact ambayo ameleta kwenye kampuni ya WCB Wasafi. Kazi ya kwanza mshikaji aliachia mwaka 2017 ambayo ni Bora Tuachane. Kwa hiyo impact yake ndani ya Wasafi itaamua, je, bora tumwache au tubaki naye, tumretain, vitu kama hivyo, kumpatia mkataba na aweze kurenew, vitu kama hivyo. So Lava Lava amekuwa ni msanii bora, msanii mkali na mahit songs, vitu kama hivyo, lakini kwa namna ambavyo mshikaji amekuwa anakuwa ndani ya Wasafi, vitu kama hivyo, sidhani kama mshikaji ameleta impact kubwa sana, maana ya faida ukilinganisha na wasanii wengine ambao uko pale. Namzungumzia Zuchu, Mbosso na wasanii wengine ambao uko pale. Hasa kulikuwa na stories kwamba Lava Lava amekuwa ni msanii ambaye anakuwa yuko kimya kimya hivi, watu hawamuelewelewi. Kwa hiyo kwenye maokoto faida tunaweza tukasema kwamba huyu mshikaji atakuwa hajaleta faida kubwa sana ukilinganisha na wasanii wengine. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kikubwa zaidi kitakuwa kina determine, je, mshikaji atabaki au ataondoka pale. Lakini pia ukiangalia uongozi, je, utafanya kitu gani? Kwa sababu ukiangalia pia mshikaji ni kipenzi sana cha Mama Dangote. Kwa hiyo huenda pengine Mama Dangote akawa upande wake na kumsimamia na kutetea kusema kwamba oya, mshikaji abaki hapa, aendelee kuwa nasi, vitu kama hivyo. Lakini je, yeye mwenyewe atamua vipi? Mimi kivyangu mimi naweza nikasema kwamba mshikaji atatamani sana kuendelea kubaki ndani ya Wasafi, kwa sababu akiondoka Wasafi ataenda wapi ambapo atapata nguvu kubwa ya uwekezaji kwenye mziki wake, vitu kama hivyo, na kuendelea kuwa Lava Lava yule ambaye tunamfahamu sisi. Sijui itakuwa vipi, labda maoni yako tuweze kusoma kupitia sema comments hapo, niambie kwamba oya Lava Lava, mimi ninachohisi kuhusiana na yeye kumaliza mkataba wake ni hiki na hiki na hiki hapa, haina gavanga. Lakini je, itakuwaje upande wake Lava Lava akiondoka Wasafi? Usishtuke kabisa kusikia kwamba oya Lava Lava ndo hivyo ashaondoka Wasafi, kwa sababu oye amebakisha miezi kadhaa tu, mshikaji hawezi kumaliza contract ya kwake ndani ya Wasafi Record Label, vitu kama hivyo. Hii hapa ni Captain Nyota TV, nimekufahamisha moja kwa moja kupitia YouTube channel ya kwetu. Endelea kuwa nasi kwa sababu ni mambo mengi ambayo yanakuja. For now, I'm out.
Ayoyo.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Fortune 01.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.